Nadhani unashangaa kuona ugeni. Bila shaka jana nilikupa taarifa kwamba leo nitakuwa mgeni katika uwanja wako. Nimewasili sasa. Nadhani tulizungumza jana ya kwamba ulikuwa unahitaji kupata taarifa za kifo cha mjukuu wako.
Asante Mbolimboli.
Kikubwa ninachoomba, ninachokusii, hizi taarifa naomba uzipokee kwa moyo mmoja, lakini usije ukapaniki, kwa sababu ni taarifa ambazo hazina uzuri ndani yake. Watu pekee waliohusika na kifo cha mjukuu wako wala hawapo mbali na wewe, na muhusika mkuu wa kifo cha mjukuu wako anaitwa Azumba.
Azumba huyu katoto hiki kadogo aka kanachokuja, nitakupa msaada mama, nitakupa nini, kumbe ndo kahusika kwenye kifo cha mjukuu wangu.
Sio Azumba peke yake, ni Azumba lakini akishirikiana na wanakijiji. Wanakijiji walikuja kwako kinafiki. Na yote ni kwa sababu hawamuhitaji Mbolimboli katika hiki kijiji, na ndio maana wakaamua kuufanya ubaya.
Na wanakijiji pia wote. Mbolimboli. Wanakijiji wanakuja unipa pole, kunipa pole hadi njiani, hadi nyumbani, wote waliohusika kwenye kifo cha mjukuu wangu.
Hao wote ni wabaya kwako. Hakuna mwema wala mtakatifu hata mmoja. Na yote walifanya kwa sababu nadhani unatambua kijiji kizima kinamchukia Mbolimboli. Nadhani unatambua kijiji kilikuwa kinahitaji kumfukuza Mbolimboli, lakini baada ya kushindwa ndipo wakapanga mjadala na kuelekea kwa mganga. Hizi taarifa sio ngeni, hata ukizifanyia upelelezi utazipata. Baada ya kwenda kwa mganga, mganga aliwaambia ili muweze kumdhibiti na kumwangamiza Mbolimboli inatakiwa damu changa. Yaani mupate damu ya mtoto mdogo chini ya miaka 2. Vichwa vyao vikachekecha vikaona ni mtoto gani wa kumchukua hapa kijijini. Wakaona mtoto wa Aisha ndio anayefaa. Basi wakamtuma Azumba, ndio aliyekuja kumchukua mtoto kwenye nyumba yako.
Da, yani hapana, inaniuma sana Mzee Mbolimboli. Yaani inaniuma sana kwenye hili. Yaani sijui hata nifanyaje, ila nashukuru sana. Huyu mtoto mimi na yeye ni maadui. Yaani ni maadui kabisa, tukionana tupitiane mbali kabisa. Kumbe mtoto ni mbaya hivi eh? Siku zote anakuja nitakusaidia. Ha! Yaani siwezi hata kuamini. Ila Mbolimboli nashukuru sana kwa msaada wako. Na kila mwanakijiji nitamuona, tutapitiana mbali kuanzia leo. Ni wote pia mimi na wao pia na maadui pia. Ha!
Mama Aisha, haraka haraka haina baraka. Tuliza komwe, acha papala. Kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Kuhusu hili jambo niachie mimi, nitalidhibiti. Na labda cha kukushauri ni kuwauliza tu, lakini wakalie kimya. Si unajua kile kitoto ni kichawi, kisije kikakuangamiza na wewe, maana usije ukapotea kama alivyopotea mjukuu wako. Wacha sisi tuende, hizo ndo taarifa.
Ah, Mbolimboli, mbona unanichanganya? Muondoke uondoke?
Niruhusu niondoke.
Kweli umevurugwa. Asante sana kwa msaada wako. Mpaka wewe umevurugwa kwenye hilo la mjukuu wangu. Ah, nashukuru. Mimi nimekuruhusu uondoke.
Mwanafunzi wa vituko.
Kijiji kimenyamaza anapopita barabarani, vumbi linamfuata, ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani, kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo, anacheka kwenye machozi, anacheka juu ya moto. Ah, mwanafunzi wa vituko, tunakuogopa, kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako, mapenzi ya nyonya sumu mikono.
Azumba,
Naam kaka Temi.
mambo vipi?
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema tu. Kaka Ntemi, kuna kitu nataka nikwambie.
Unaweza ukaniambia tu mdogo wangu Azumba.
Tena iko kitu kina maana sana, kinaweza kutusaidia. Kuna mtu ameingia hapa kijijini kwetu, na huyo mtu ni hatari.
Ngoja kwanza. Kuna mtu ameingia hapa kijijini na anamsaidia Mbolimboli?
Nishajua siri ya nguvu ya Mbolimboli, ila nitaongea na kiumbe changu, kitanipa mipango ili tuweze kumteketeza Mbolimboli kabla hajakabidhiwa nguvu na kabla hajaungana zaidi.
Basi sawa Azumba, mimi nakuelewa. Kila hatua unayopiga mimi naielewa, na chochote unachokizungumza mimi nakielewa. Acha niwahi huku nikazungumze na wenzangu afu tujue tunafanyaje.
Naona kama mlivyosema kuna mtu hatari kaingia hapa kijijini. Kuna kigugumizi kimekuingia. Vipi?
Wewe mwenyewe unatambua Azumba, Mbolimboli tu ni mtu hatari. Kaongezeka tena mtu mwingine anamsaidia, unadhani itakuwaje? Kijiji hakitokalika hiki. Acha kwanza niwahi bwana Azumba.
Kila utaposimama huyo anajilinda, maana mtu ni hatari.
Haina shida basi Azumba. Mi acha niende kwanza hivi basi.
Sawa.
Mama Aisha.
Oh.
Habari yako?
Salama. Kwema.
Kwa upande wangu sio kwema. Maana huku nilikotoka huku kuna habari ambazo nimepewa kwa kweli zimenichanganya. Zimenivuruga kichwa, yani sio kawaida.
Pole. Nini kikubwa?
Nimekutana na Esther, yule dada yake Mtemi. Amenipa habari ambazo zimenishtua kidogo na zimenichanganya. Yani mpaka sasa unavyoniona natokea huko yani sielewi.
Pole.
Nimeambiwa kuwa ujauzito alionao mke wangu sio ujauzito wangu.
We. Wa nani?
Bali ni ujauzito wa nani? Wa Mbolimboli.
Ujauzito wa Mbolimboli?
Ndio.
Mbolimboli huyu huyu?
Ndio habari nilizopewa.
Pole sana. Mbolimboli atawezaje kufanya hili? Na mimi alionieleza hayo ni kweli jamani?
Yaani hapo ndo maana na mimi hata yani kama sijaelewa vile yani. Yani kujisifu kote, furaha yote ile niliyokuwa nayo na kumpenda kote mke wangu na kuja kuambiwa mambo kama haya.
Mimi mwenyewe na yangu kweli Karoli. Na zuhura zuhura tu. Kifo kile cha mjukuu wangu inasemekana muhusika ni yule Azumba.
Kwa hiyo mtoto yule, mtoto mdogo miaka sijui 7 sijui 8, yule hata miaka 8 ashafikisha kweli yule ndio anahusika na kifo cha mwanao?
Yaani ndio huyo huyo Karoli. Yaani hapa naumia, afu nawe unavyoniambia hivyo. Nazidi kuchanganyikiwa.
Pole sana mama Aisha.
Haya, pole na wewe.
Ya kwangu ni makubwa, ila yako ni makubwa zaidi.
Wala usijali, mitihani ya Mungu baba.
Sawa, acha mimi nikamalize la kwangu.
Haya, kwa hiyo.
Mbolimboli, taswira inaonyesha kifo chako kipo karibu, kwa sababu adui zako washaanza kujua siri ya nguvu zako.
Mimi nakuelewa, tena nakuelewa sana, lakini kitu kimoja unapaswa utambue, Mbolimboli siyo mtoto mdogo. Alafu Mbolimboli huwa haogopi. Hao wanaotaka kuniangamiza hata kwenye kiganja changu hawajai, na wapuliza kama upepo. Hivyo lazima utambue, Mbolimboli haogopi, hatishiki wala hababaishwi na kitu chochote kilichopo katika dunia hii. Na kingine unapaswa utambue, kabla dunia haijaumbwa, Mwenyezi Mungu alianza kumuumba Mbolimboli. Kwa maana hiyo, mimi ni Mungu wa pili. Badala ya Mungu, mimi ndo ninayefuata. Kwa hiyo hakuna anayenitisha kwenye hiki kijiji.
Sawa, ila nakupa onyo, kuwa makini.
Sawa, ila bado naendelea kukusisitiza, Mbolimboli siyo mtoto mdogo. Na usisahau, naitwa Mbolimboli Ekoleka Shindina.
Mtemi, kumbe anajua kisa cha kifo cha mjukuu wangu.
Mamangu, mbona unapenda kujibebesha mzigo wa lawama ambao hauna kichwa wala miguu?
Hapana, nimeambiwa kabisa. Wanakijiji mnajua. Kwa nini umenificha ile Mtemi? Unakuja kunipa pole pole, unanizihaki.
Sisi wanakijiji tuko bega kwa bega na wewe. Sasa wewe ukisikiliza maneno ya watu yanayokupotosha, utakuja kupotea zaidi na utakuja kugombana na wanakijiji. Utawaona wanakijiji ni wachungu. Wewe alokuambia kwamba wanakijiji wanahusika na kifo cha mjukuu wako ni nani?
Wewe unajua siri? Mzee Mbolimboli kaniambia kwamba wanakijiji mnajua kifo cha mjukuu wangu kimetokana na vipi. Hii ni siri. Mzee Mbolimboli ndo kaniambia.
Kwa nataka kusema kwamba Mbolimboli kakwambia Azumba ndo anahusika na kifo cha mjukuu wako?
Nimekutana na Mbolimboli kaniambia yote kuhusu wanakijiji hadi huyo mtoto.
Unanichekesha sana mamangu. Alafu usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Mbolimboli anakuchanganya na wanakijiji ili uone wanakijiji ni wabaya na ili umuone ule mtoto Azumba ni mbaya. Nisikilize kitu kimoja mamangu. Azumba au mwanakijiji hahusiki na kifo cha mjukuu wako. Huyo huyo alokuambia maneno, huyo huyo alokupa maneno, kaa naye vizuri. Kama ulitoa mguu wako nyumbani kwako ukaenda kwake mkaelezana maneno kama hayo, basi yeye ndo atakuwa anahusika na hicho kifo, ila sio wanakijiji, ila sio Azumba.
Lakini mimi nimeambiwa Mbolimboli na yule mtoto kaja kwangu, wewe utanisaidia nini? Mbolimboli ndo kaniambia kwamba yule mtoto na wanakijiji mnahusika kwenye kifo cha mjukuu wangu. Sasa mimi niseme nifanyeje jamani?
Sasa nisikilize mamangu, hebu nenda nyumbani kapumzishe kichwa chako ili ujue nini unafanya. Fikiria vizuri, kwa sababu haya mambo ukiyaendekeza sana utakuja kuangukia pabaya.
Haya, kwa heri.
Sawa, maana mimi nina kazi kazi hapa kidogo za kuku na nini.
Haya, kwa heri.
Haya.
Mdogo wangu Azumba, uko poa?
Poa, shikamoo kaka Ntemi.
Marahaba, vipi hali?
Safi.
Mdogo wangu, na mambo mengi kidogo kichwani hapa, usione sijisiji kule mtaani kwako.
Kina mambo mengi gani? Unaweza kunidokozea hata jambo moja tu, kunidokozea doko ukaniambia.
Ni kweli. Leo kuna mama amekuja hapa nyumbani. Unamtambua yule mama ambaye amefiwa na mjukuu wake?
Eh, nanitambua vizuri sana. Tena naongea naye, tunasalimiana.
Ehe. Yule mama bwana amekuja hapa analalamika kwamba sisi wanakijiji na wewe ndio tunahusika na kifo cha mjukuu wake. Na hayo yote ameambiwa na Mbolimboli. Ina maana yeye alitoa mbaliga zake akaenda kwa Mbolimboli kumweleza kila kitu, kulalamika kule nini. Kwa hiyo Mbolimboli ndo kamwambia sisi tunahusika, hususan wewe ndo unahusika na hicho kifo.
Mimi nilijua hilo, lazima atakuja. Maana akienda Kambolimboli ataongopewa mambo kibao mpaka mwisho siku atalishwa hadi sumu. Ila Mbolimboli dawa yake ipo jikoni inachemka, naisubiri iwe ya moto ili niweze kunywisha. Nishatuma vijana wangu wawili waende kuchukua mchanga wa Mbolimboli, na akiupata tu wakiniletea namfanya, japo sijafanya hivyo muda sana, maana sasa hivi nimetukuka, lakini kwa vile ananirudisha katika enzi zangu lazima nilifanye, lazima kimlambe.
Basi sawa Zumba, mimi nakuelewa mdogo wangu, kwa hili tusifeli. Kama umeweza kuwaagiza vijana waende wakachukue mchanga wa Mbolimboli, basi hakikisha usifeli mdogo wangu.
Sawa.
Kwa sababu kama yule mama ameenda kule na Mbolimboli amemwambia hivyo, basi moto unawaka baba.
Hata mimi nilimwambia hapo bado hajakukuta, ngoja akukute ndio utapotukumbuka. Ila nasubiri tu inyeshe tuone panapovuja, maana bado haelewi kama Mbolimboli ni mbaya.
Nacheka kama mazuri. Ila ni mabaya sana mdogo wangu. Tujitahidi sana. Haya, mimi nipo au kuna lingine?
Ngoja inyeshe tuone anapovuja.
Haya, mimi ngoja niendelee na majukumu ya hapa nyumbani.
Sawa, ngoja nikaichemshe uzuri ili uwe na ulotoloto, maana na uguado.
Haya, sawa mdogo wangu. Naona una misamiati mingi sana kama nabii Mswahili.
Ah, achana na hilo, ngoja mimi niende nikafanya haraka haraka. Tena nitachochea kuni, nitatafuta panda kulia na kushoto, nyuma au mbele, ili nipate mikuni mikubwa mikubwa.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Kishandu. Nyie ndio mabinti wenye vidomodomo katika kijiji changu. Hatimaye nimekutana na wewe kilopolopo cha mtaa. Mlidhani mtaweza kunidhibiti Mbolimboli kwa maneno yenu ya umbea? Sikiliza we Kinyaudo, ndugu zako wameamua kuniwekea kikaango ili waweze kunikaanga Mbolimboli.
Wamesahau ya kwamba Mbolimboli siyo mtu wa kawaida. Mbolimboli siyo mtoto mdogo. Sasa nikikuangalia Kishandu, mwili umebaki kongolo, nyama huna, ni mifupa. Kishandu, umekondeana, nyama huna, sura huna, shepu huna. Una haja gani ya kuendelea kubaki katika ulimwengu wa binadamu? Wacha nikakufanye kuwa kitoweo cha misukule yangu. Japo sidhani kama itaridhishwa, maana umezoea kula nyama zilizonona. Na huu utakuwa ni ujumbe kwa ndugu zako wanaotaka kuniangamiza. Dawa ya moto ni moto, kwa sababu ndugu zako wana mpango wa kumwangamiza Mbolimboli. Sasa dawa yako na wewe imefikia wakati wa kunywewa. Naitwa Mbolimboli Ekoleka Shinde.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mbolimboli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtaani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mbolimboli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka maadui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi.